Hii ni haja ya moyo wangu. Wimbo. Fanya haraka basi. Nyanyua mikono yako juu ukiwa umefunga macho yako tafadhali. Unapopewa kazi ya kunyanyua mikono, mheshimu Mungu.
Haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu,
Hapo ndo sehemu ya kusemea matatizo yako.
hii ni haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu. Everybody say ni haja, haja ya moyo, haja ya moyo, kuwa nawe, kuwa nawe. Yesu, hii ni haja, haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu. Yesu, hii ni haja, haja ya moyo wangu, kuwa nawe, kuwa nawe. Haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo, haja ya moyo wangu, haja ya moyo, kuwa nawe. Haja ya moyo wangu, ninaomba kukaa nawe, ninaomba kukaa nawe, ninaomba kukaa nawe, ninaomba kukaa nawe. Yesu, ninaomba kukaa nawe. Baba, ninaomba kukaa nawe. Yesu, ninaomba kukaa nawe. Bwana, ninaomba, ninaomba kukaa nawe.
Nyanyua mikono yako juu, mshukuru Mungu. Hebu kaa taratibu wakati unamshukuru Mungu, nyanyua mikono yako juu tu, ndio. Nyanyua mikono yako juu wakati unamshukuru Mungu tafadhali. Nyanyua mikono yako, mshukuru Mungu. Sukuma, kaa mahali pamoja, mshukuru Mungu. Nyanyua mikono yako, mshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu. Wewe mama, wewe baba, mshukuru Mungu tu. Kwa sauti yako endelea kumshukuru Mungu. Sauti yako ingekuwa chini, Mungu hawezi kuisikia hiyo sauti. Hebu vyombo vitulie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ndogo namna hiyo, yaani inakuwa kama umeomba kuanzia jana, ukalala kwenye maombi ukaamkia, kwa hiyo unapata uzito. Kama unaona uzito, uzito hauko kwa mtu mwingine, uko kwako. Kwa hiyo nyanyua mikono unapopewa nafasi ya kumshukuru Mungu, hiyo ni nafasi ya pekee, hamna nafasi nyingine. Nyanyua mikono yako. Mwingine unakuta anashangaa, mara ameangalia huku, mara ameangalia huku, hujui kilichokuleta. Nyanyua mikono yako. Hebu mshukuru Mungu kwa sauti yako. Mwambie Mungu asante, hata kwa shuhuda zile za Jumapili, mwambie Mungu asante.
Baba, tunakushukuru Mungu wetu na mwaminifu Baba. Tunasema asante kwa ajili ya nguvu Kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya zako na neema zako
Ndio, mshukuru Mungu. Kuna watu wanatafuta hiyo nafasi hawapati. Hebu mshukuru Mungu tu kwa sauti yako.
Unaweza mfalme wa wafalme, wewe peke yako
Usikae kimya tafadhali, endelea kumshukuru Mungu.
Tunalibariki jina lako mfalme wa wafalme. Baba,
Toa sauti yako, pandisha watoto wako msalabani. Unapopewa maagizo, fuata maagizo. Hebu mshukuru Mungu, peleka kazi ya mikono yako msalabani kwa Bwana.
Asante hata kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Tunalibariki jina lako mfalme wa wafalme. Tunaliinulia jina lako mfalme wa wafalme. Baba, asante kwa ajili ya nguvu yako. Asante kwa ajili ya uwezo wako. Asante kwa ajili ya nguvu yako Baba.
Shukuru Mungu kwa sauti yako. Mwambie Mungu asante hata kwa kunifikisha hapa siku ya leo. Mwambie Bwana asante. Ndio, kila mtu ana kitu cha kumwambia Mungu. Mwambie Mungu asante hata kwa shuhuda za Jumapili. Mwambie Mungu asante hata kwa shuhuda ya Jumanne. Mwambie Mungu asante kwa huduma nzuri ambayo imetendeka. Endelea kumshukuru Mungu tu. Shukuru Mungu tu. Mshukuru tu Mungu. Ndiyo, kanisa linaposhukuru, Mungu anachokifanya ni kuwapa nyie baraka. Mungu anachokifanya ni kuwainua nyie mbele zake.
Nimerudi kusema asante kwa ajili ya ndugu zangu. Nimerudi kusema asante kwa ajili ya watumishi wako. Nimerudi kusema asante kwa ajili ya kanisa lako. Nimerudi kusema asante kwa ajili yako. Nimerudi kusema asante kwa ajili ya huduma yako. Nimerudi kusema asante kwa ajili ya
Mshukuru Mungu tu.
Asante Mungu wetu, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio tumaini letu Baba. Baba, tunakurudishia sifa. Sifa na utukufu ni za kwako. Hakuna atakayeweza kuchukua utukufu wako, bali utukufu utakuwa kwako wewe peke yako. Baba, asante. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, katika jina la Yesu tunaomba.
Haleluya. Asante. Mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Basi nyanyua mikono yako juu.